Katika video hii nitakwenda kukuambia mambo makubwa mawili ya kuzingatia kabla hujaingia kwenye mtihani wako wa mwisho na kuhitimu masomo yako ya kidato cha nne. Video hii imeandaliwa maalum kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha nne wanaotarajia kuhitimu masomo yao mwaka huu wa 2024. Si mara yetu ya kwanza kutoa video kama hizi, tumetoa video nyingi, na kikubwa zaidi ambacho tumekuwa tukikifanya miaka mingi ni kuandaa semina mbalimbali za kitaaluma ambazo kwa kawaida huwa tunazifanya mara mbili kwa mwaka. Kuna semina maalum ambayo huwa tunaifanya kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha tatu na kidato cha nne ambayo mara nyingi huwa tunaifanya mwezi wa pili. Lakini pia kuna semina ambayo huwa tunaifanya kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha nne. Mara nyingi semina kama hizi huwa zinafanyika mwezi wa 11 au mwezi wa 10 mwishoni, kabla ya wanafunzi wa kidato cha nne kuingia kwenye mtihani yao ya mwisho. Tumefanya semina hizi katika shule mbalimbali hasa zinazopatikana kusini, nyanda za juu kusini, hasa shule zinazopatikana mkoa wa Njombe. Tumefanya semina hizi katika shule nyingi kuanzia mwaka 2022. Tumefanya hizi semina nyingi, kwa tuna uhakika na tunachokifanya na tunaendelea bado kutoa hizi semina mbalimbali za kitaaluma. Sasa katika video hii nitakwenda kukutajia mambo mawili ya kuzingatia kabla hujaingia kwenye mtihani wako wa mwisho na kuhitimu masomo yako ya kidato cha nne. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni ya kuhakikisha kwamba unajua sababu ambazo zitakazo kufanya wewe ufeli mtihani wako wa kidato cha nne. Tunajua umefanya mitihani mingi sana toka mwanzo mwa mwaka huu 2024. Umefanya mitihani ya moko, umefanya mitihani ya ndani ya shule, umefanya mitihani ya joint, umefanya mitihani mbalimbali. Tunajua kabisa utakuwa umejitathmini vya kutosha kwamba ni sababu zipi ambazo zinaweza zikakufanya wewe au zilikuwa zinakufanya wewe uweze kufeli mtihani wako. Tunajua mitihani mingine ulikuwa unafaulu, lakini mitihani mingine ulikuwa na drop kidogo, lakini mitihani mingine ulikuwa na maintain. Sasa unadhani ni sababu zipi ambazo zilikuwa zinakufanya wewe wakati mwingine ushuke ya kitaaluma kwenye masomo yako, wakati mwingine upande kidogo, au wakati mwingine umaintain, au wakati mwingine ufeli tu katika masomo yako? Binafsi nimekuletea sababu kadha wa kadha ambazo zinaweza zikakupelekea wewe au zilikuwa zinakupelekea wewe ufeli mitihani yako ya kitaaluma. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, tunasema sababu ya kwanza ambayo inaweza kukupelekea wewe ufeli mtihani wako au ni sababu ambayo ilikuwa inakufanya wewe ufeli mitihani yako, tunasema ni hii hapa inaitwa kusoma bila malengo. Wanafunzi wengi sana wanapokuwa shule huwa wanasoma bila malengo, yani hana lengo maalum. Ukimuuliza mtu yeyote hapo, kwa nini unasoma shule? Yani yeye yupo shule, yani kana kwamba yupo kupoteza muda, kana kwamba yupo shule kwa ajili ya kukua tu. Yani anasoma bila malengo, yani lolote litakalotokea ndio hilo, ni faili ni faulu, kwake ni sawa tu. Kwa hiyo hiki kinaweza kawa ni kigezo cha kwanza ambacho kinaweza kikakuchangia kwa kiasi kikubwa sana wewe kufeli masomo yako ya kidato cha nne. Kitu kingine tunasema ni matumizi ya simu. Matumizi ya simu pia yamekuwa yakichangia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wengi wanafeli mitihani yao ya kidato cha nne. Kutumia simu kabla au kutumia simu wakati wa kipindi cha mtihani kunachangia kwa kiasi kikubwa sana wanafunzi wengi kufeli mitihani yao ya kidato cha nne. Kuna ile hali ambayo watumiaji wa simu wanaijua sana, hasa wanafunzi. Unakuta shule fulani kuna mtu anatumia, utasikia practical fulani tunajua majibu yake, kwa hiyo pale specimen itatoka labda panya, specimen pale itatoka labda chumvi, labda sodium chloride. Kwa hiyo watu wengi wenye simu unakuta wamemezeshana mambo ambayo si ya ukweli, jambo ambalo wanaingia kwenye chumba cha mtihani wanakutana na mambo ambayo ni tofauti kabisa. Sasa matumizi ya simu yamekusaidia nini katika kipengele hicho cha kipindi ambacho tunategemea kwamba mwanafunzi huyu ataingia kwenye mtihani wake wa mwisho? Zaidi zaidi utakuta amefeli, na sio kufeli tu, amewafelisha na watu wengine aliowaambia kwamba bwana, mtihani umevuja sijui nini na nini, hapa inabidi tujaze hivi na hivi. Unaingia kwenye chumba cha mtihani unakutana na mambo mengine tofauti kabisa ambayo haukuyatarajia kuyakuta. Lakini kitu kingine tunasema ni uvivu wa kujisomea kwa wanafunzi. Wanafunzi wengi sana wamekuwa ni wavivu wa kusoma. Unakuta mtu mwingine amepanga vizuri kwamba kesho asubuhi nitasoma au kesho jioni nitasoma au kuanzia sasa nitaanza kusoma, lakini unakuta uvivu umemkumba, analala tu bwenini, yani hafanyi chochote kile. Mwanafunzi kama huyo tusitegemee kwamba anaweza kufaulu mtihani wake wa mwisho. Mwanafunzi kama huyu probably ataenda kufeli mtihani wake wa mwisho. Kwa hiyo ukitaka kufaulu mtihani wako, acha uvivu, jibidishe sana katika kusoma, na hii itakupa marks nyingi, itakupa credit nyingi kwenye kufaulu mtihani wako. Hakuna mtihani ambao unafaulu bila kusoma, hilo lishike kichwani. Sababu nyingine tunasema ni kusoma bila kuzingatia mitaala. Hii hapa haijalishi utasoma sana kwa nguvu zote, yani utasoma utakesha usiku kucha na mchana, utaloweka na miguu kwenye madishi wakati unajisomea, lakini kama unasoma bila kuzingatia mtaala, tusitegemee kwamba wewe mwanafunzi utafaulu mtihani wako wa mwisho. Zaidi zaidi utakuwa na mambo mengi kichwani ambayo hayatakusaidia kwa chochote kile. Kwa hiyo ukitaka kufaulu mtihani wako wa mwisho, hakikisha kwamba unasoma kwa kuzingatia mtaala unataka nini, au mtaala unataka usome kitu gani. Kwa jambo la lingine ambalo ningependa nilizungumzie leo, japokuwa kuna mambo mengi sana au kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea mwanafunzi wa kidato cha nne aweze kufeli mtihani wake wa mwisho, zipo nyingi sana. Tukipata muda wa kuandaa semina hizi hapa, basi tutazungumza mambo mengi zaidi na wanafunzi hawa ili waweze kufaulu mitihani yao au waingie kwenye chumba cha mitihani yao wakiwa wameyaclear makosa yote haya. Sababu nyingine ambayo ilikuwa inakufanya wewe ufeli mitihani yako au itakayosababisha wewe ufeli mtihani wako wa mwisho ni kuwa na tabia mbaya. Tabia na nidhamu vinaenda pamoja. Ukitaka kufaulu mitihani yako vizuri, lazima uzingatie discipline. Kama unataka kufaulu mitihani yako, acha tabia zako mbaya zote. Kuna adha ile ya wanafunzi hasa wa kidato cha nne pale wanapokuwa wanaona kabisa wamebakiza wiki mbili au wiki moja kumaliza shule, basi wanakuwa na vurugu vurugu. Sasa zile vurugu vurugu zile huwa hazileti disturbance kwa watu wengine tu, au hazileti disturbance kwa walimu tu, zinaleta disturbance hata kwenye ubongo wako, kwa sababu tunasema vile ambavyo utaushape ubongo wako kuwa na tabia mbaya, usitegemee kwamba utaenda kufaulu mtihani wako vizuri. Kwa hiyo kama unataka kufaulu mtihani wako vizuri, hakikisha kwamba una clear makosa yako yote ili uweze kufaulu mtihani wako wa kidato cha nne. Sababu nyingine ambayo sitataka kuielezea sana hapa, lakini ni sababu ambayo imechangia pia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafeli mitihani yao ni mahusiano ya kimapenzi kabla ya muda, hasa katika kipindi hiki cha mitihani ya mwisho. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukafeli mtihani wako pia wa kidato cha nne, mtihani wako wa mwisho. Kwa tumesema ili uweze kufaulu mtihani wako wa mwisho, epuka haya makosa kama vile kusoma bila malengo. Tunasema epuka pia matumizi ya simu hasa kipindi hiki cha mitihani yako ya mwisho au kipindi hiki cha kuelekea kwenye mtihani wako wa mwisho. Epuka kuwa mvivu, jishughulishe kwenye kusoma, na hiki ni kipindi pekee ambacho ukisoma inawezekana kabisa mambo uliyosoma ukayakumbuka kwa kiasi kikubwa. Lakini hata kama ulikuwa na tabia ya kujisomea hapo nyuma, maintain ile tabia yako ya kujisomea. Epuka pia tabia mbaya, hiyo itakufanya zaidi pia uweze kuepuka zile adhabu zisizo za ulazima. Itakufanya uweze kuwa kupaniki kwenye chumba cha mtihani au unapoelekea kwenye mtihani wako wa mwisho. Lakini kitu kingine ambacho nimekigusia, epuka mahusiano ya kimapenzi katika kipindi hiki cha mtihani. Kitakupa stress bure, utafeli mtihani wako wa kidato cha nne. Mtihani huu hapa ndio msingi wa maisha yako. Jambo la pili la kuzingatia, na hapa ndo penye msingi penyewe wa shule sasa, tunasema uchaguzi wa kitaaluma au career choice. Katika kufanya career choice kuna mambo kadha wa kadha ya kuzingatia, na hapa inahitaji uwe makini zaidi katika kunisikiliza ili uweze kuelewa kabla hujaenda kufanya uchaguzi wa career yako ya kitaaluma. Kwenye uchaguzi wa kitaaluma au career choice, tunasema ni jambo nyeti sana la kuzingatia kwa muhitimu yoyote wa elimu ya kuanzia kidato cha nne. Jamii yetu ya Tanzania haifahamu kwa undani kuhusu umuhimu wa jambo hili, lakini huku ndiko msingi huandaliwa. Mtu anapohitimu kidato cha nne na kupata ufaulu wa kujiunga na masomo ya kidato cha tano ama ngazi ya astashahada au kwa lugha nyingine tunasema certificate na astashahada au diploma, hapo ndipo uchaguzi wa taaluma huanza. Kwa kuandika makala haya ninakusudia kutoa hamasa kwa wazazi na walezi na jamii kwa ujumla, kuwasaidia vijana hawa katika uchaguzi wa taaluma zao za baadaye kulingana na uwezo wao na mambo wanayoyapenda.
Uchaguzi wa taaluma huanza na uchaguzi wa michepuo au tahasusi, kwa lugha nyingine tunaweza tukaita combination, anayokwenda kuisoma mwanafunzi shuleni. Hii huathiri kwa kiasi kikubwa taaluma yake kwa namna chanya ama hasi. Hapa ninamaanisha kwamba mchepuo atakaosoma una uhusiano mkubwa na taaluma zinazofundishwa chuo kikuu ama kutokuwa na uhusiano kabisa. Jambo lingine ni kushawishiwa ama kuchaguliwa taaluma ya kusoma na wazazi au walezi. Mara nyingi wazazi au walezi huwalazimisha vijana wao wakasome taaluma fulani bila kutambua uwezo wa kijana husika. Lakini pia kwa sababu mzazi au mlezi kafanikiwa katika taaluma husika, anamlazimisha kijana asome taaluma aliyosoma yeye. Unaweza kuona wakati mwingine mzazi yeye ni mwalimu, utasikia mimi ni mwalimu na familia yetu sisi wote ni walimu, kwa hiyo hata vijana wangu pia nataka wote wawe walimu, jambo ambalo linakuwa si zuri kiasi hicho na linaweza likapoteza uelekeo au direction ya malengo ya mtoto. Wakati mwingine wazazi huwalazimisha kabisa kwamba vijana wao wasipofuata maagizo wanayoambiwa watajijua wenyewe. Jambo hili huwa ni zito na changamoto sana, kwa sababu wazazi au walezi mara nyingi ndio hugharamia fedha za masomo ya vijana wao wawapo masomoni. Hili ni jambo kubwa la kuzingatia pale unapotaka kuchagua taaluma yako. Mwaka huu ambao utajaza self form ya kitaaluma yako, utajaza combination, utajaza vile vile kozi ambazo utapenda wewe usome. Kozi zako ambazo utakuwa unazijaza pale, hakikisha ni zile ambazo zinaendana na wewe. Shangaa mtu mwingine yeye alikuwa asomi physics kwa sababu pale ameona kuna nursing na alikuwa anapenda kuwa nursing bila kujua maskini ya Mungu anajaza. Sasa tusitegemee kwamba huyu mwanafunzi huyu ataendelea mbele. Otherwise ata drop down hata kama atakuwa amefaulu, au pengine atakuwa atapangiwa kozi nyingine ambayo hata hakuitarajia, jambo ambalo litampa mzigo mkubwa sana huko anakokwenda. Kipengele cha uchaguzi wa kitaaluma au career choice tunaenda kuzungumzia vizuri kabisa katika semina maalum ambazo tutakuwa tukizitoa katika shule mbalimbali za sekondari kabla ya wanafunzi hawajahitimu kidato cha nne. Lakini vile vile tutoe wito kwa walimu pamoja na wale mnaotusikiliza kupitia makala hii kwamba ukiona hatujaja kwenye shule yako ujue tuna mambo mengi. Kwa hiyo unaposikia makala hii, tutumie mwaliko wako kupitia simu namba 0754465961, nasi tutaujibu mwaliko wako na tutaijia shule yako au tutakuja sehemu ambayo unataka tukafundishe haya masomo. Tumekuwa tukifanya hivi kwa miaka zaidi ya 4 sasa, kwa sababu toka mwaka 2021 tumekuwa tukizitoa hizi semina na zimesaidia watu wengi sana, na tumeweza kutoa shuhuda mbalimbali pamoja na demonstration ambazo zinapatikana pale katika channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Joakim Work Production. Kwa hivyo unaweza ukapitia channel yetu ya YouTube kuweza kujifunza mambo mengi sana, mambo ambayo yanahusu taaluma, sayansi na teknolojia. Jina langu naitwa Joakim Chawe, mimi ni mwandishi wa vitabu pamoja na makala mbalimbali za kitaaluma. Vile vile tunahusika na mambo ya taaluma, sayansi na teknolojia. Asante sana, tukutane wakati mwingine.